Alizaliwa mwaka 1974 eneo la Mazeras, kaunti ya Kilifi. Yatima aliyechuma riziki kutokana na useremala, japo alisomea umakenika, yaani kukarabati magari. Alikuwa na sura jamali na ngozi nzuri hadi Agosti 2001 alipojipata ametokwa na uvimbe lengelenge kichwani baada ya kunyolewa.
Kaninyoa tu para kwa wembe tu kawaida hivi. Alafu baadaye ndio ikapata kuna spot inaanza kumbe blister hivi. Na nikachukulia tu pengine ni kwa vile nimenyolewa na wembe kipara. Lakini inaonekana kichwa namna gani kichwa. Ikabidi nitere mazera pale kule center, Mazera center kwa kinyozi. Niangalie hivi hata kidogo nipate ile piga piga spirit, alafu nipate na ile GV ile nipake. Nikaenda nikapaka basi. Kwa hivyo imeanza kwa ndio mara kutoka ingine hapa. Sasa naona visipoti vya to blister kama to smallpox vile. Nikafikiria pengine ni maji, wacha niingie kwa hospitali.
Hakujua huo ulikuwa mwanzo wa ugonjwa ambao ungemdhuru maishani kwa miaka 15. Ngozi kuwa na malengelenge mwili mzima, kisha kupasuka, kusababisha miwasho, ngozi kuchibuka, kubambuka na kuunda vidonda vidogo, sehemu nyingine ya mwili zikiwa na makovu yaliyoganda.
Nataka nguo yenyewe unavaa hivi imeshika kabisa hivi, yani mwili mzima imekaa, yani maji maji mpaka unashota. Nguo unavaa siku mbili unatupa, unachoma tu. Unatupa maana hata life with washing, yani naona afadhali ikae tu.
Anasema maji yakimtona humzidishia miwasho na maumivu tele. Si ajabu kwake kuoga ni mwiko.
Kuoga do bila kudanganya, mwili huu wa ndoro huo hujashika maji una miaka. Maji pengine kuna naosha uso, naosha mkono, nipate katonge ka ugali tosha. Maana pengine hata kule kuoga nako inataka iwe ni inataka usimamizi.
Japo ametafuta tiba katika zahanati mbalimbali, ukosefu wa hela umekuwa kisiki kwake hivi kwamba hawezi kumudu matibabu katika hospitali zenye wataalamu wa tiba.
Nikaanza kuhudumiwa pale kidogo, lakini baadaye ikakatika. Kwa sababu gani? Mfadhili wa pesa hivyo hivyo ndio ilikuwa imekata. Na kuchukua kuanzishia medication vizuri, alafu baadaye ndio na imefika katikati ule ufadhili unakatika. Ndio ikakataa, ambacho changamoto kubwa kwa upande wangu mimi ni upande wa financial, naona
Waja wakajenga dhana iliyokubalika akilini kuwa amerogwa au amelaaniwa.
Ni ugonjwa ambao umenishangaza kwa sababu hata kufikia pale nimefikia umri nilionao sijaiona mtu ambaye ana ugonjwa design yake. So kwa kwangu mimi nasikia wasiwasi sana na najiuliza maswali, pengine chanzo chake kinaweza kuwa ni sababu gani, ni mambo ya kimitishamba, ni laana ama labda ni kitu gani yani kilifanyika kuweza kusababisha ugonjwa kama huu, sababu ni ugonjwa ambao umemweka katika hali ngumu. Nikifikiria kiupande wangu ni hali ngumu kwa sababu watu wengi vile wanavyomchukulia wanamchukulia tofauti sana. Unajua sana toa harufu, saa zingine pia inakuwa ngozi inajaa damu ile kwamba atembea lakini damu inatona, yani ni hali ambayo ni ngumu kwa hisia ya binadamu ya kawaida.
Wengi husema ni ugonjwa ambao ni mtu pengine amefanya kurogwa, ndio huwezi kupona kawaida.
Na je, tumetafuta mbinu labda kutafutia huu urogi suluhu?
Wameutafuta lakini haujapona pia haujafaulu.
Madai ambayo hata ye anakiri kuwa wenye inda na hiana dhidi yake ndio wamemchumia janga.
ule kweli naona huu Africa ndio umenisumbua sana. Si unajua wanadamu kuna mambo mengi wanadamu wanafanya. Ushakuta.
Kuna vile vile wewe, kuna mwingine hataki wewe maendeleo yako, na kuna vile wewe mwenyewe unaweza kuwa pengine mimi nataka mimi I'll never die poor. Kwa hivyo mimi I love to do whatever I can ili niwe mtu mwingine kidogo, unaona. Sasa kuna vitu watu wanafanya ambavyo sina madhara yake huwezi kujua. Sasa ni ama mtu anafanyiwa alafu wewe huwezi kujua inafaa vipi, lakini kulingana na ule kweli hata maana imekuwa hata wewe mwenyewe inakuwa ni ngumu.
Akatafuta tiba za asili hata kwa wanaopiga ramli, lakini ugonjwa ukawa hausikii dawa wala kafara.
Baada ya hapo sasa nikae tu kama niko, lakini nafikiri I'm living in the grace of God, kwa sababu yani nikaanza kuingia huku kwa mambo ya Africa, nikijaribu huku nikienda huku kulingana na mfuko vile unaniruhusu, lakini sikupata afueni.
Muonekano wa ngozi huchangia pakubwa katika kubaini ujamali ama urembo wa mtu. Kadhalika, maradhi ya ngozi huchangia pakubwa kuhusu ikiwa mja atabaguliwa, atatengwa au atatangamana na wenzake. Maskani yake ni nyumba ambako wanaishi maisha ya upweke baada ya jamii kumtenga, ila wachache tu.
Hata na kisha kuona sura zimekunja kama alikuona tangu mwaka juzi, jamaa amka na yeye. Kutembelea ni ngumu. Mimi ndio natembeza kwa watu. Lakini hata kuna hata nifika hapo, lakini mtu hawezi kukwambia. Unajua ile kwa vile unasema kuzaa kwa toka na wengine anasema binadamu afukuzwe, lakini wengine mwenyewe tunaweza kuangalia huyu jamaa hata nimemsalimia, lakini samsalimia anagoroteka kama ng'ombe ndio kwa kichwa shingo. Hata ukimwona utamsalimia mtu huyo, huwezi kumsalimia. Basi ndio namna hiyo. Sasa mimi kama nikija kwako salamu zenyewe unaona nimekuja kuomba kula. Mimi I'll never step to your door again. Kukula hayo. Kula nayo kizungumsha chake maana sasa inaniumisha kichwa. Lakini hata sasa nimeamka niko hapa na hesabu hata sasa nitalibwa vipi hilo juu. Kula mimi nakula tunaona kama ambavyo nimekuambia tunaishi kwa neema ya Mungu because ni za kula one meal a day na ndio mpaka siku nyingine namshukuru Mungu.
Mwezi jana wakati mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta alipofungua utoaji huduma za matibabu na dawa kwa wagonjwa bila malipo katika Treasury Square Mombasa, Ndoro alifika kusudi aonana na First Lady au msaada, ndoto ambayo haikutimia kwani hakupata fursa ya kumfikia.
Vile iko ukubali kuishi kwa sababu bado Mungu anakuwa anakupenda, lakini na kambaya sitamani hata kuna mwingine akiugua. Huwa naomba kila siku, naomba Mungu kila siku. Hata saa hii niulize, kijana wangu, wewe unataka kitu gani nikufanyie? Sema mimi nipone na nisione mwingine akiugua dunia hii. Kama ni kufa ndio akufe tu saa yoyote ile, lakini kumtalia kwa ugonjwa duniani asilie kwa ugonjwa. Vile nimeumia tena ugonjwa huu wa ngozi huu for almost one decade. Too sad mzee. Na sasa ile kuugua wenyewe naona sijui vile haijajulikana chanzo chake, hata nimetatizika mimi mwenyewe nimetatiza. Unaona? Hata kama ni kienyeji, mambo ya Kiafrika, because we are Africans na lazima Africa upo unaangalia, lakini pengine hata Waafrika nao hawajaniambia chanzo chake ni nini.
Kulingana na daktari mtaalamu wa ngozi katika hospitali kuu ya Pwani Joash Matonda, ugonjwa huu unaweza kudhibitiwa kwa dawa za kisasa. Hata hivyo, utafiti na wasomi hawajabaini ni nini haswa husababisha aina hii ya ugonjwa.
Kisa cha Ndoro na kiorodhesha katika yale maradhi ambayo tunaita blistering skin diseases, bullous skin diseases.
ambapo ni autoimmune skin diseases.
Sio kwa haiko. Iko, mimi naamini iko hapa duniani, lakini it's not common, so common sana. Sasa hata mtu akikuona hivi lazima anashangaa, kwani huyu nani anakaaje? Kwa sababu hata si wengi wengine wameona ama pengine wanasikia lakini hawajaona. Ndio zingine kuna yule anashangaa, kuna yule mwingine anachekelea, kuna yule mwingine na bereka zile za basi zitu.
Limenitatiza kwa sababu katika maisha yangu sijawahi ona mtu ameugua kama yeye. Wameugua watu, lakini sasa akipata matibabu anapona, lakini yeye nashangaa imechukua karibu miaka 10 na hajapoa.
Mwili umekuwa too sensitive and unaendelea kuchangia kutoa askari wake wa kupambana na maradhi yale, kiwango kwamba imepindukia si kawaida kwa abnormal. Tunatumia dawa tunaita immunosuppressive drugs.
Maradhi haya yanayodumu kwa muda mrefu kwa wanaosoma Biblia kidogo watahusisha na kisa kilichomkumba Ayubu na jinsi Ayubu alivyopona, ndiyo imani ambayo Ndoro anayo kwamba ipo siku ambayo atapona, na miaka 10 na zaidi aliyougua itazikwa katika kaburi la sahau.
Bado ninaendelea kuumia, lakini namshukuru Mungu kwa sababu ninaishi na nina imani nitapona na niishi miaka kama 100 hivi.